Bill na ilikuwa bill about lawyers, yeah? Wakenya, we need to wake up. Mimi kwanza MPs wote wote wenye wanakaa kwa hiyo parliament, wakati Supreme Court ilirule NCDF iko unconstitutional na wakaendelea wakairudisha in back door, wote wanafaa kwenda home kwa sababu hao ndo wananyima watu wetu kwenda shule, eh?
Kwani nini tena umerudisha?
We need to have sober minds. We need to save this country. Na tribalism is their game, guys. They know that game the best. Eh? Hata kwa Steven tulikuwa tunacheza TBT pia. Ukiangalia Mbadi ako na tribalism yake, Oburu ako kwake tribalism, Opiyo Wandayi wako pale, huyu anaitwa Natembeya ako kule na tribalism. Saa hizi by the way, Sifuna ukiangalia picha alipiga last week, wameenda wamekutana Luhya community, anawekwa kwa tribalism, eh? Ukipitia Mount Kenya, haya ule guy wetu wa Murima ndo huyo ameweka. Hebu ingia kwa platforms mob hapa TikTok, wanaongea tu Kikuyu peke yake. Kikuyu, let us just wacha to call a spade a spade, eh?
True.
Unaingia wanaongea Kikuyu anything, ukiingia kwa malive zao bana, wanasema kama mtu asupport Rigathi atusupport Sifuna. That is the reality.
Riggy G.
Tutabebwaje kijinga bana wa Kenya? Ndio ule wa Mombasa wakina Joho wameingia na mavitu zao za huko tribalism. Tribalism will be the end of Kenya. Na tusipo correct that thing now na tuseme no to tribalism. Hawa siasa, hawa wanasiasa saizi wameweka ukabila mpaka tunasahau mambo ya finance bill, fuel crisis, odious debt. Wase tuamke bana, tuamkeni wa Kenya. This is about our kids. Hii si saizi, it is about the future generation. When we don't rectify it and say no to this mediocre, inaitwa nini sijui mediocrity politics, our country is going to the dogs. It is either we wake up or we all perish. And we all, when tutaperish sisi wote, wanasiasa wataenda na mandege zao, wamenunua manyumba Dubai, wamenunua kila kitu foreign countries. Watu watateseka wetu ni wazazi wetu, watoto wetu, marelatives wetu, ni sisi wenyewe tutateseka. Asante, Honorable.
Ah, thank you very much. Unaona, I know we all have our bosses, but lazima tukuwe na hasira, tusilambe tu wadosi wetu at the cost of our future. Na future si yangu, ni ya watoto wetu. Right now we are struggling to build generational wealth. Hatuwezi build generational wealth kama tunajua sisi wenyewe tunanyanyaswa hapa saizi. Okay? So thank you very much Kenya First for that. PT Max, to you, ulikuwa unataka kusema kitu.
Yeah, yes.
Winika, stand by, tunakuja kwako.
You see, we are talking about the politics of a tribalism, and we are forgetting one thing. We still also have. We need to talk about the political parties. You see, tunakuanga na candidates wengi sana kwa ground, but now because they are not in a certain party, mnamnyima kura. Then we come here tunasema hey, hii place ni ya ODM, hii place ni ya Jubilee or TNA. Alafu we start now again, we start fighting ourselves here. Tunasema mtu tulichagua, nani alichagua? Kwa sababu hayuko aligned na chama chenyu and na mtu wetu, mnasema sasa ni sisi wenyewe tulijidunga msumari, you understand? Then Bulldozer, I wanted to come to you. Bulldozer, how come unatuambia ati you are going two term because you don't have an option? Hauna option na sisi tujakupatia hata option ya opposition. Haujui ni nani tunapeana, lakini hauna option. Hatujakuambia tunataka kupea nani. Hauna option.
And you mentioned Sifuna, you said ulikuwa unaenda na Sifuna. Hatujakwambia tutakupea Sifuna. What if tukikupea Sifuna unarudi? You don't have option.
Nakwambia if Sifuna atakuwa kwa ballot na akuwe ako kivyake bila kukua coerced na kina Gachagua, Matiang'i, kina Kalonzo, hiyo old system, bila kukua ati ni kama ndio ina mfront inamsukuma siasa sana, because I know they stand for their interest, not Kenyans.
Yes, yes, yes.
I will vote for him kama ataenda solo, aende sokoni peke yake, lakini akienda hivyo
So uko na option. So uko na option. Now you should say you have option. Uko na option. In short, you have option tukipea Sifuna.
Hiyo option iko nayo for the best of Kenya kama nataka good governance. Me, I could think of Maraga or Kivutha Kibwana Professor. Those are the only two characters I can endorse for better governance ever. I know what niko sure. If given a chance, I will deliver 100%.
Bulldozer, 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 bulldozer.
Lakini kama ni hii siasa ya kitambo, wacha nikae kwa Ruto.
What you are telling us, eh? What you are telling us, eh? You are showing us the other side of your face, unajua. When you are telling us hakuna option, Kenya we are not orphans. Na tuko 60 million Kenyans.
Can you imagine? We are not orphans.
Wewe unaweza kuwa you can be the best option, you can be the best president than Kasongo.
Millions of people unatuambia tulikuwa tuna candidate mmoja. No.
Unasikia? So don't tell us that you don't have
Yeah.
Two faction of politics.
Let us order, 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 members, order, order.
We have only two faction of politics.
PT.
Kuna old system na the new change now. For the new change, I stand for kina Sifuna, not Sifuna, Sifuna kama ako kivyake, that's it. Akienda kivyake. Bila sasa hivi ameunga na wazee. Lakini the only man hii na kabisa niko sure Wakenya watamtaka either Maraga, Professor Kivutha Kibwana ama Sifuna akiwa kivyake. Those three character can produce best president. Kama ni ku represent new change now. That's it now. But if it's old system, wacha nikae na Ruto bwana. Wewe niambie nitoe Ruto, niweke Gachagua. You get the point? Ama niweke Kalonzo, ama niweke Matiang'i. These people, whatever they accuse Ruto with, is the same thing that they also doing and they have been doing. Hakuna kitu na change hapo. Ni ku repeat upuzi na uongo na ukiritimba tu. Na tutaenda kulia tu hapa tena.
Haya, haya.
And that's why, eh?
Tulikuwa tu tunataka tusikie pia Winnie. Winnie pia kuna kitu ya kusema. Winnie, mic to you.
Yeah. Hello guys.
Moha una hang kidogo Winnie.
Saseni,
Moha una hang. Ona.
And
Mtauma bulldozer. Moha.
that's why let me tell you,
Eh, haya. Winnie, mic kwako.
Network.
Winnie to you, Winnie to you. Winnie,
bulldozer. Let me tell you,
Saseni guys.
poa sana. Welcome.
Mimi nimesikia hizo vitu zote zenye mnasema and
Moha, net yako ni mbaya. Moha,
bulldozer. Let me tell you,
Moha unapigiwa simu WhatsApp.
Cheki nani mwangushe.
Bana mumute Moha bana, mumute tuache mrembo aongee.
No, not muting. Mwangushe atakuja akiwa poa.
Ah, simwangushi.
why do you fear military?
Ama
Usimute Moha, upie Winnie asubmit.
kumwangusha akuje apande tena.
Eh.
Haya, sawa. So Winnie, Winnie, Winnie to you, mic kwako.
Yeah, nilikuwa nasema unaona hizi vitu zote, mi niko tu hapa nasikiza hizi vitu zote zenye tunasema, we totally agree we need change. But sasa mimi I want to talk from now the psychological part of it. Hii ni POV yangu. So mi na feel like venye lilisema this is a na sitachoka kusema this is a psychological game, this is not a physical game ama war, whatever, physical ama psychological. We are being abused psychologically, na if unataka kwa maisha yako kuwai umiza mtu aumie kabisa, you start with the psychological game. Na this is what they are doing. What do I mean by this? Sisi tumekuwa programmed ama conditioned into the bad politics, like leadership, venye mnasema sijui nani alikuwa, watu wakasema alikuwa mbaya, then akatoka, now people are thinking they are good, hivyo hivyo. Ukiangalia in a psychological way, mi nasemanga brain yetu ni kama computer, hardware na software. The software Ni hizi vitu zenye tumezoea kuona, it's the beliefs, vitu zenye tumezoea kuassociate nazo. Hiyo ndo conditioning yetu. That's why utapata still in 2026 kuna watu wana believe, oh, a woman should do this, a man should do this. Tumeelewana hadi hapo? Ukipata mtu mwenye ako na that kind of thinking ati, oh, women should be like this, men should be like this, what difference hiyo mentality hata ipeleka, ni difference gani itakuonyesha that this person hatapeleka that mindset kwa politics? It's because hivyo ndo tumekuwa, beliefs ziko. That's why tutachukua the same same people tuwaeke hapa kwa nini, kwa leadership, and they will do the same same thing to us over and over and over again. Hiyo ndo inaitangwa intergenerational trauma ama sijui curse or something, whatever you want to call it. We are fucked up until sisi wenyewe tukae hivi chini tuseme no, let's challenge hizi beliefs. Hata kusema ati sijui huyu uko sijui two term because you don't have a choice. What do you mean? Your brain actually, tuko na like over 86 neuron like billion neurons kwa brain yetu, inatuonyesha like we are small gods, unaona, after now the God who created us. So tunafaa kuchange our beliefs, our conditioning. That's what natry kusema, to install hiyo software ambaye yenye tumewekwa, tuingie kwa hii software. Na that's why watu wanasema maGen Z sijui wakwaje, because ni kitu wanaona, wameishi kuona we are, tuko na bad governance, nothing has changed in our, actually we are tunarushwa kwa pit of hell ama whatever. So we need good leadership. That's why Steven alikuwa anasema kuna hiyo hypocrisy. Unasema you want this, you want this, but ukitoka hiyo utoke uende the other nini, you are different, you are changing. The same na women. Women, we claim we love our women, but what is happening out there in our watoto wetu? We have women MPs and those people. Na umesikia kama kuna anything inaongelelewa toka news? No, nothing. Hata ile time yenye huyu msee alikuja kudeclare mambo ya mafuta, no one mentioned about this, our kids and women. What is happening? It's the conditioning. Na the same same women wanajua watakuja the next year waanze kununua mapads, hizo vitu whatever, waonyeshe venye they love you. So unaona, that's why pia tribalism inakuja, because they know this is our conditioning. They know ukisikia tu Mjaluo ama Mkikuyu ametajwa mahali, Wajaluo, Wakikuyu, the same same mindset yenye iko na men this, oh, women that, the same same mindset yenye sijui nini. Are we getting this? Is a psychological game and it's a psychological war and they know. So I wish tunaweza kakuwa aware na awoken kuona hii ndo inaitwa seeing things in a third eye ama whatever, if kama wewe si spiritual, ita discernment ama whatever. Na nimemaliza.
Ah, kutoka kwa Gen Z. At least we have a Gen Z kwa platform. Very good.
Yeah, no, mheshimiwa, mheshimiwa, dakika moja tu, mheshimiwa,
Mila, Mila, can I say something? Kuna vitu mbili zinapita kwa Kenya.
Moha alikuwa Moha alikuwa anaongea before hang.
mheshimiwa,
Wacha tusikie Moha alafu turudi kwako Bulldozer.
mheshimiwa, dakika moja tu. I want to tell Balozi wa Ruto hapa. I want to tell him that asituambia hakuna option. We have a lot of option. Unaona, we have a lot of option. And if we kama kweli we are honest, sisi wa Kenya, kama tuko honest kwetu, we want change to support military revolution. That is the only option, the best option. Military wale ni madikteta and Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, aliongelea kuhusiana na democracy. Africa democracy haijawahi kusaidia. Our so-called leaders in African continent, they are being accounted by White House huko. Unaona? Sisi ndo tabaki hapa tukilialia hapa na njaa na umaskini na kila kitu. So balozi, don't tell us that we don't have option. Kenya democracy constitution imetufail, kila kitu imetufail. African continent imetufail kila kitu. And that's why the two democracy ambayo iko sahi katika African continent iko Sahel region. And that's why mimi kama party leader of After Movement, mimi niko kwa military revolution. I want military revolution. Kwa story ya kuniambia story story ya kuniambia Kasongo mpaka 2032, hiyo mimi naama Kenya, mimi naama Kenya.
Ehe.
Balozi, mimi nakwambia mimi naama Kenya. If kama tuko honest, tunataka change, we want to get rid with the system. Let's support military revolution. That's the only option we have.
Aya, to you Bulldozer, ulikuwa na kitu ya kusema?
Okay, mi nasema hivi, my fellow panelist, and thank you for this other chance. Shida yetu tuko nayo hapa Kenya ni vitu mbili, ukabila na political parties, what we call party zoning. Kama saizi for example, mi nashangaa. I have had my dear sister here Winnie talking very nicely, very excellent, mtu alienda shule vizuri sana. Kama saizi nashangaa mama anaitwa Millicent Omanga. Millicent Omanga anaomba kiti gani sasa hivi? Women Rep Nairobi. Kina Karen Nyamu wanaomba nini? Women Rep Nairobi. Karen Nyamu tu kitu tunaona tu kwa mtandao ni akitingisha mafurumanya akishikilia Otile Brown kwa club.
Women rep.
Saa hii wasichana wanauliwa, wakina mama ni hao wanasikia pia wanamwagiwa acid, tunaona kwa TV every year hizo breaking bad news. Watoto ni hao wanaabductiwa, lakini they cannot call it even a press to condemn that.
Watoto wanapotea.
And that's a women rights violations. They cannot call a press to do that. Millicent Omanga naenda huyu, nimeanza kuona naenda kwa mikate, kampuni za mikate za mambeka. Ya hii mikate inakuwaga expired saa yote ikiwa kwa jikoni. Hii inaitwa BB. Anaendea mikate huko ya 40 bob yenye ime expire, analeta kwa street in the name of anataka kujifanya hapa anasaidia watu. Yaani mkate ya BB hata si Super Loaf ama hata Festive. Eh?
Ngoja, mkate ina expire ikiwa kwa jikoni.
Na yeye anakuja hapa kwa Facebook, akuja hapa kwa Facebook awaoneshe vile anapeana mamikate ati kwa street nini. Sasa ndio amekuwa mzuri. Kitambo hapo anajua kuna watoto kwa street wanakuanga njaa. Unajua wanasiasa wanakuanga very wanafiki. You get? Then this mama, it's the same mama anakuja hapa kwa Facebook anaonyesha pia vile amenunua gari ya Bentley ya 36 million.
Kidogo Bulldozer, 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 dakika moja tu.
Akipatia kijana yake gari ya 18 million. Eh? Yeah.
Kuna jamaa anaitwa Jalango 168. Nataka huyu jamaa mumnyoroshe hapa saizi ndio tumblock.
Uh-huh.
Nataka mumnyoroshe, mumwambie kitu yote mbaya ile anaweza taka kusikia kwa hii dunia. Kila mtu mwenye ako kwa panel, huyu jamaa nyoroshwe huyu, alafu tumblock.
Ako wapi? Ako wapi huyo?
Hii live, hii live guys ni ya watu wanaheshimiana, eh?
Ajui mimi ni bulldozer.
Hii live ni ya watu wanaheshimiana. So ukitaka kuja na matusi, hiyo matusi ina revert back kwako wewe mwenyewe. It's a reflection of who you are. Sawa Jalango?
Inaweza kuwa labda amewekwa na hiyo Millicent Omanga. Ni kama amesikia imemguza, labda amewekwa huko anapewa mkate, labda amepewa hiyo mkate imeexpire jikoni.
Aya, tuendelee, tuendelee. Ah, yes.
So ndo nikwambie kitu moja. Nilishangaa yani Wakenya wenye tunasema tunataka change. Nikidhani Wakenya wamelearn miaka 5 hizi mashida tumekuwa tukipitia. At the same change, eh? Ati watu wanapewa mikate kwa street na bado wanachukua, alafu unasema mama tosha, Millicent Omanga tosha. Mpaka madereva wa gari wa matatu. For real. You know these are the voters, eh? Mjue hivyo. Those are the same calibers wanapewa mikate na hivyo ndio mama anaenda aongezee malori ya kuendea mikate sasa.
Umemaliza?
Apeane kila mahali Nairobi mzima.
Wewe ulikuwa na
Muone amekuwa mzuri, mpige makofi. Mama ambaye alikuwa anaonyesha juzi hapa akifungua tumbo wazi, mkiona njaa. Nyinyi mkiwa na njaa, mkiona vile ameshiba akipewa mtoto wake gari ya 15 million TX Prado, mtoto mdogo tu wa class 7 akibaiwa gari, yeye akinunua 36 million, ile akionyesha vile amekula pesa zenu State House.
Mm,
Sasa wakati alikuwa kwa Ruto. Juzi alikuwa kwa Ruto akikula State House, tenda za State House za kufanish did State House yote. Amekuwa kula hizo tenda zote mama. Hapo ndo ametoa utajiri wake, ametajirika na bwanake. Unaona? Saa hii sasa ameruka kwa Ruto juu ameona saa hii siasa imekaribia, amerealize amepewa ground, anaona Ruto ni kama hatakikani sana kulingana na hii siasa vile iko. Sasa ame skip, ameenda kwa Gachagua na chama ya masikio ya DCP.
No, ni script.
Sasa DCP inaenda kumpea nini? DCP inaenda kumpea ticket. DCP ikimpea ticket, ujue ya kwamba wale watu wako hapo wote Nairobi wa Kikuyu wote wataanguka na mahali kuna alama ya masikio DCP. Hawataangalia huu character ni mtu aina gani, how is our historical background, wakati alikuwa kwa power alikuwa na behave namna gani?
And that's why balozi.
Watu watauliza hizo maswali. Ngoja Moa, Moa please, ngoja order. Usi interrupt please. Watu watauliza maswali, uliza who is Millicent Omanga? What has she been doing? Akiwa kwa power alikuwa na behave namna gani? Ndio wame sober decision ya kuchaguana pale kwa ballot. You get the point? Look at the Karen Nyamu. Huyu ni mama ambaye tumeona msichana hapa, mwanamke hapa ni kutingiza mafurumanya tu huko maklabu all over nini, anakunywa, analewa, anatukojelea kwa Facebook, eh? Na mnaona kabisa this person is not fit for leadership. Hata nikunominate nominate kama senator.
mm,
But she has been doing nothing.
mm.
Sahii hakuna kitu atafanya. Nini ataenda kufanya mkimchagua? Hiyo ndio maswali yote atauliza.
Okay.
So nakwambia bwana Honorable Host Miller, please. Tuko na very long way for us to realize who we are and what we want.
Yes.
Nakwambia Kenya ni hypocrisy tupu, na mimi hii change niko sure haiko ready kwa saa hii.
Mhm.
Mimi ndio maana nilisema waje nikae kwa hiyo Ruto, whatever I can also gain there, kama nitapata hata mimi keki yangu, mimi niomoka na keki yangu, nisipopata nitafute passport nikaoshe umbo kwa Mwarabu.
Haya, nataka kusikia
Mina, can I interact for one minute?
Balozi, Balozi.
Yes, Kenya First, acha tusikie Kenya First. Alafu Winnie pia alikuwa na platform ingine alikuwa anasema kuna site where you can see the performance ya waheshimiwa wote Kenya mzima. And I remember the last time pia Kenya First alikuwa hapa pia alikuwa anatupatia specific data ya mambo na corruption and all that. Eh. So I think we need to share that also with the entire team, all the viewers wenye wako hapa. Yes, Kenya First, go.
You know what? Even I wanted to add something on, I think PT Max and Bulldozer have said these political parties, they're being used to divide and rule us.
Alafu tutakuja kwako Moha.
These political parties, they're used as a divide and rule us. So that is why when I select one, two in one cocoon, you abide by their masters, you abide by their ideologies, you cannot decide for themselves. Kama nani alisikia speech ya Sifuna akiwa huko kwa matanga, his last speech akisema mimi nilikuwa SG wa ODM, ninge decide aje hiyo impeachment. It tells you exactly these political parties, in fact, they should be dismantled, all of them, so that we make things right in this country. Thank you.
Ah, awesome, awesome. Moha, ulikuwa unataka kusema kitu Moha. Alafu Winika standby, you will tell us about that. Utatuambia about your site.
Ah, mic ipitishwe.
Eh?
Amesema ipitishwe kwa mwingine.
Wacha
Amesema ipitishwe.
host mic ipite kwa wengine so that waongee na kuna jamaa nataka kumpandisha hapa. So let me give him space so that pia atoe opinion yake bro.
Moha, tukipata unapotea, unaenda ukienda unaenda wapi? Eh?
Kaa hapa na bulldozer na usipotee.
Kaa hapo. Kuna mahali unaenda.
Bulldozer.